Nzuri ya ajabu ya kipekee. Asante kwa uwepo wako tangu Sunday School, baada ya sifa, baada ya matoleo na ibada ya neno lako tuliohubiriwa na mtumishi wako Pastor Ngai. Asante kwa mafundisho mazuri, asante kwa ibada hii ya sifa uliotupeleka katika kilindi cha kukuabudu.
Kwa majina naitwa Chief Admin Semina za Ndoa na Familia. Ndivyo mlivyonizoea kwa muda mrefu. Sasa ninapata jina la pili la kihuduma, naitwa Mchungaji Andrew Shemson. Tumekuwa tukitoa huduma kwa njia ya teksti, kwa maana ya kwamba kwa njia ya kuchat, tukiwaombea watu kwa njia ya kuchat nao wanapata kuponywa. Wamekuwepo watu wengine ambao walitokea kupiga simu ambapo nimewaombea nao wamepata kuponywa. Kwa hiyo huduma hii nimekuwa nikitoa kwa njia ya kuchat, lakini kwa maana ya teksti unaandika, unamwombea mtu anafunguliwa. Ijapokuwa kuna wengine walitokeza kuwa kinyume nami wakisema kwamba haiwezekani mtu akapona kwa njia ya kuchat, lakini hayo yaliwezekana kwa jina la Yesu. Sasa tunakwenda katika ngwe ya pili ya kuwaombea watu live. Tumekuwa na group likiitwa Semina za Ndoa na Familia. Ninakuomba wewe mwana Semina za Ndoa na Familia uweze kushirikiana nami katika ngwe hii ya pili ya kutoa huduma live, kwa maana kwamba watu tutakuwa tukiwaombea huku tunaonana. Mungu akubariki sana kwa vifaa hivi unavyoviona. Nimekuwa nikifanya maandalizi peke yangu, lakini pia nimeingia kwenye maombi ya siku 10 nikijinyima kutokula chakula ili tuweze kupata kibali mbele za Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo amekuwa kila anapokuwa anawaongoza wanafunzi wake anatangulia mbele. Nami nimetangulia mbele yako ili kwamba sisi tuweze kufanikiwa kwa njia hiyo. Ninachokiomba kutoka sasa kwako ni wewe kushirikiana nami kuweza kununua UPS. Ni UPS ambayo ni portable, ambayo tunaweza tukazunguka nayo, nikatoka nayo nikaenda kwenye mtaa au nikawa nayo popote pale. Kama tunaweza kusafiri kwenda mikoani, sio nzito kama zile tulizozoea za kompyuta mbalimbali. Hii ni UPS ambayo ni nyepesi, unaweza ukaweka kwenye begi, ni nyepesi. Kwa hiyo UPS hii bei yake sio kubwa. Naomba nikushirikishe, nitatuma kwenye group letu ili sisi tuweze kuona bei yake kama nilivyopokea kutoka China. Kwa hiyo ninakuomba sasa uweze kushirikiana nami kwa kile kidogo ulicho nacho tuweze kununua UPS, ikiwa ni pamoja na vifaa nitakavyoviwasilisha kwenye mtandao wetu au kwenye group letu la Semina za Ndoa na Familia. Asante.
Kwa majina naitwa Rachel Mgonja, ni mkazi wa Yombo Vituka Machimbo. Nilikuwa napenda kuzungumzia swala la malezi ya watoto wetu hasa kwa kipindi hiki ambacho tulicho nacho, sayansi na teknolojia, ambayo tunaona kwamba imekuwa kwa kasi sana, na hii imeonekana kama kuchangia kuharibu vijana wetu wa kike na wa kiume. Lakini niseme tu kwamba mzazi anapozaa mtoto, hakuna mzazi anayetamani mtoto awe na maisha mabovu baadaye, au hakuna mzazi anayetamani kuona mtoto anakuwa na tabia mbaya. Kila mzazi anapozaa mtoto anatamani mtoto awe na tabia nzuri, lakini awe ni mtoto wa mfano. Na tunachokiona hapa kwamba ni kweli watoto wameharibikiwa sana. Wengine wanasema kwamba labda mtoto anavyokuwa na tabia mbaya ni malezi, kwa sababu wengine labda wanalelewa, hata labda mzazi amezaa mtoto mmoja huyo huyo au wawili, basi anawalea kwenye mazingira ya kuwadekeza kiasi ambacho hawezi kumuonya mtoto akaacha tabia mbaya. Lakini mimi siamini katika hilo, kwa sababu kiukweli kwamba unapozaa mtoto wako unatamani awe na tabia njema, alafu unatamani mafanikio ya mwanao. Kwa hiyo hakuna mzazi anayependa mtoto aharibikiwe. Ila tu niseme kama nilivyosema, kwa nyakati tulizo nazo, wanasema mitandao imeharibu sana watoto wetu, na ikumbuke kwamba mtoto unapozaliwa katika familia, wewe wa kike au wa kiume, wewe ni baba wa baadaye.
au ni mama wa baadaye. Lazima kijana yoyote unapolelewa, unapozaliwa, unapokuwa uwe na maono yako, na maono yako yawe ni kwa ajili ya kuijenga familia njema ya baadaye. Sasa kijana, utakaposema kwamba umeharibiwa na mambo ya mitandao na nini, wewe kumbuka utakuwa umejiharibia maisha yako mwenyewe ya baadaye mbeleni. Kama unatamani kuwa baba wa familia, lazima utamani kuwa na familia bora. Sasa kama wewe hukuwa na maadili mazuri kwa wazazi wako, unategemea utazalisha familia gani? Labda kama ni kijana tu ambaye huna maono. Maanake kuna vijana wengine sasa unaweza ukamuuliza, hivi wewe maono yako ni nini? Anaweza asikueleze. Haelewi, yani yupo yupo. Lakini kijana ambaye unategemea kwamba baadaye nisome, niwe na familia yangu, nijenge familia bora, lazima kuna chimbuko la wazazi ulio nao. Hakuna mtu aliyetoka tu ametoka kwenye mti amezaliwa na ng'ombe. Mwanadamu yote lazima amezaliwa na baba na mama. Inawezekana labda ukasema kwamba mimi nimezaliwa na baba na mama, lakini labda wazazi walikufa wewe bado ukiwa mdogo. Bado utakuwa uko mikononi mwa wazazi wengine, hata kama si mzazi wako aliyekuzaa. Inawezekana ukawa na umelelewa na shangazi, baba mkubwa, baba mdogo. Heshima inatakiwa iwe pale pale. Shida ya vijana tulio nao kwa kipindi tulicho nacho tofauti na vijana wa zamani. Sasa hivi kijana akishakuwa na mambo ya mitandao yalivyoingia na kuwachanganya wengi, mengi wanajifunza kupitia mitandao, basi kijana anajiona ni mjanja kushinda hata yule mzazi aliyemsomesha. Kweli nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo zinatesa sana mioyo ya wazazi. Mtoto wa kijana wa kipindi hiki na kijana wa zamani ni vitu viwili tofauti. Vijana wa sasa yani wamekuwa kama hawajazaliwa na binadamu. Vijana wa sasa wamekuwa wakijiamulia mambo yao na wakija kusahau kwamba baraka ya kwanza inatoka kwa mzazi. Mzazi aliyekuzaa, awe amekuzaa ama aliyekulea, baraka ya kwanza inatoka kwa mzazi. Bila kupata baraka ya mzazi, utaenda uendako, lakini hautafanikiwa. Sababu tunasema mzazi ni Mungu wa pili. Sasa unakuta vijana akishakuwa akishajua kila kitu, basi mzazi anamdharau, anaona si kitu. Siku moja nikapita mahali nikakuta dada mmoja anagombana na mamake, anamwambia kwani nini mama, mimi hata ungechelewa wewe ningekuzaa. Niliumia sana kusikia ile kauli. Binti anamwambia mamake, ungechelewa wewe hata mimi ningekuzaa. Lakini mama yule akawa amenyamaza, kwa sababu wakati mwingine mzazi hata asipozungumza kitu, lakini kama moyo wake unaumia kwa ajili yako, hautafanikiwa. Wanashindwa kuelewa kitu kama hicho. Nakuta kijana anaweza akatoka kwa jeuri nyumbani akiona kwamba sasa amejimudu maisha, kumbe ameziacha baraka na mafanikio yake. Kijana, nikwambie unayenisikiliza popote ulipo, baraka za kwanza kabisa ziko kwa mzazi wako. Na vijana wengi wamekuwa wasumbufu hata ndani ya makanisa huko, hawatulii, wamekuwa wasumbufu kwa watumishi wa Mungu. Ukija kuchunguza kisa ni kwamba nyumbani alianza kuharibikiwa nyumbani kwa kukosa baraka ya mzazi. Wamekuwa hawaheshimu wazazi, wamekuwa wakiwatesa wazazi, wamekuwa na jeuri na viburi visivyokuwa na sababu yoyote. Anashindwa kuelewa kwamba mimi pasipo huyu mzazi leo nisingeitwa fulani, nimeitwa fulani kwa sababu ya huyu mzazi. Na unakuta wakati mwingine mzazi amehangaika, amezaa watoto 10, 11. Kwa mfano mimi kwetu tumezaliwa 11, na wakati tunazaliwa kipindi cha wazazi wetu walikuwa hawana kipato. Nakumbuka babangu alifariki, mama bado, sisi bado tukiwa wadogo, mama akatulea kwa shida sana sana. Lakini kwa sababu tulilelewa kwenye malezi mazuri ya heshima, ya kuheshimu wazazi na kuheshimu hata wale ambao si lazima heshima mheshimu mzazi wako, lakini heshima inatakiwa hata kwa waliokuzunguka.
Unapokuwa na tabia njema, ukipita mahali popote pale, ile tabia itakujulisha. Na kwanza inakuwa ni sifa kwa mzazi. Unajua mtoto ukiwa na tabia njema, kijana ukiwa na tabia nzuri, ni sifa kwa mzazi wako. Kwa sababu unapopita unaweza akasema namuona yule kijana ni kijana wa mzee fulani, kijana ana heshima, kijana ana adabu. Ni sifa kwa mzazi. Mzazi akisikia moyo unafurahi. Lakini vijana wa sasa wamekuwa na tabia mbaya. Tumezalisha kizazi ambacho kinatutesa, kinatuumiza. Tumezalisha mapanya road, tumezalisha vijana sasa hivi wanatoboa madirisha ya watu mtaani, hakuna amani, heshima hakuna. Na uwezo ukamwambia kijana wa namna hiyo akakuelewa. Mpaka majina wamebadilisha wazazi. Eti kijana uliyezaliwa na baba na mama unamuita mama yako bi mkubwa, au unamuita baba yako dingi. Majina ya ajabu ambayo hayakuwepo toka sisi kipindi hicho cha nyuma. Unamuitaje mama yako aliyekuzaa eti unamuita bi mkubwa? Unaelewa maana ya bi mkubwa? Kwa kweli vijana wetu wameharibika sana sana sana. Na lawama hizi hatuzielekezi kwa wazazi moja kwa moja. Hakuna mzazi anayependa mtoto wake awe na tabia mbaya. Mzazi anapozaa mtoto anatamani awe ni mtoto mwema wa familia bora. Lakini nikwambie kijana, unachokifanya wewe kwa kipindi hiki cha kutokuheshimu wazazi, kutokuheshimu wakubwa, kumbuka unaenda kuzalisha na wewe unatamani kuwa na familia baadaye. Sasa vile ulivyojijengea wewe mazingira kutokuheshimu wazazi wako, usitegemee kwamba eti na wewe utakuja kuheshimiwa, na wewe utazaa kizazi kile kile. Kama hukumheshimu mzazi wako, umekuwa hukumjali mzazi wako, usitegemee kwamba na wewe watoto wako watakuja kukujali. Utakuja kulaumu bure na kutoa laana baadaye hapo kwa mtoto, lakini kumbe hukuangalia na wewe maisha yako ya nyuma yalikuwaje. Kwa hiyo ukitaka uwe kijana mzuri mwenye kujenga familia bora ya baadaye, jifunze kwa wazazi wako, tii wazazi wako, waheshimu wazazi wako. Lakini si kijana tu ambaye hajaoa au hajaolewa. Wapo vijana wengine ambao unakuta wamesaidiwa, aidha si babako mzazi au mamako mzazi, lakini kuna mtu alijitoa maisha yako akakusomesha wewe. Inawezekana hata mke uliye naye alishughulika, alijitahidi kwa namna yote ile, aliuza hata alicho nacho ukaoa. Lakini ukishakuwa na familia sasa, unaona na wewe unaitwa baba, una watoto umeshazaa, kuna mke anakuita baba, watoto wanakuita baba. Unasahau kwamba nilitokea wapi. Unasahau kabisa fadhila uliosaidiwa na mtu ambaye aidha ni mamako, babako au sio babako, lakini kuna mtu alijitoa maisha yake kwa ajili yako. Unasahau kabisa. Sasa kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho tunatembea na kizazi ambacho kimepotoka. Inauma sana. Kijana umemsaidia, umempeleka akafika mahali, alafu badala ya kukumbuka, badala yake anaanza kuleta lawama na kutafuta yale makosa yako kidogo, anaanza kukulaumu wakati ulitoa maisha yako kwa ajili ya kumsaidia yeye. Ni kweli kuna watu wako namna hiyo. Kuna familia moja mimi naifahamu kabisa, walikuwa ni jirani zangu kipindi hicho mahali fulani, sipendi kutaja. Yule kijana wakati anasoma, mimi ni shahidi, mamake alikuwa anauza mihogo, alikuwa anauza viazi, maandazi. Yule kijana alienda vizuri akafaulu. Alivyofaulu alienda masomo yake vizuri mpaka chuo kikuu. Wakati huo mamake ndo anampa nani, anampa nauli ya kwenda shule. Na macho yangu namuona. Mungu akamsaidia, amemaliza chuo kikuu, kapata kazi nzuri. Lakini siku hiyo nafika naulizia habari zake, nilichokisikia kwenye masikio yangu sikuamini. Mama yake mzazi ananiambia, akasema hivi fulani unamjua, unafikiri ni yule tena? Nikauliza imekuwaje? Nilipewa story ya ajabu sana. Yule kijana ameenda amefanikiwa, amenunua mpaka gari, amejenga na nyumba, ameoa mke, lakini hakumkumbuka mamake tena. Mamake yule mpaka alipata pressure. Nimekuja kusikia juzi kati yule mama amefariki kwa pressure. Yule mama amefariki, niliumia sana. Niliwatafuta mpaka wale wadogo zake, wakasema bwana, yani kaka sio yule tena. Ukifika nyumbani anakwambia mimi hapa nataka niishi na mke wangu tu na watoto wangu, nimekuja kufanya nini?
Ambapo yule mama alikuwa na watoto watano. Wale watoto watano alibahatika kumsomesha mmoja tu, huyo huyo wa kwanza ndiye aliyebahatika kumsomesha tu, lakini huyo wa kwanza ameenda amepata maisha, akasahau fadhila. Tena alilelewa na mzazi mmoja wa kike. Mama yule mume wake alimtelekeza wakati wakiwa na watoto. Mama alilea watoto wake kwa shida, kamsomesha yule mmoja, lakini huyo huyo mmoja aliyemsomesha hakumbuki mpaka ndugu zake mpaka hii leo. Mama yake amefariki akiwa na maumivu makali sana. Sasa kijana uliyeoa au binti uliyeolewa, hao watoto ulio nao hapo nyumbani unaowafurahia kwamba ni watoto wangu wananiita baba, kumbuka ni wazazi wa familia ya baadaye. Sasa kama wewe mwenyewe hukuonyesha heshima na kujali kwa wazazi wako, unajenga kizazi kilicho kibovu. Mwisho wa siku yatakapokukuta, utaona mtoto hakujali, kumbe ulitengeneza mwenyewe, ulijitengenezea sumu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mama Mchungaji Andrew Ngai. Nachukua nafasi hii kushirikisha jambo la baraka ambalo ukilifanya Mungu hatakusahau wala hatakupungukia wakati wa hali yako. Unapoipeleka Injili, unapopeleka habari njema za ufalme wa Mungu kwa mtu akaokolewa, au alikuwa katika hali ya tabu akawa amepona, naye akamtukuza Mungu, ipo baraka kubwa sana, kwa maana malaika mbinguni wanashangilia kwa ule ushindi ambao unamrudia Mungu mwenyewe, utukufu wa Mungu unamrudia yeye Mungu mwenyewe. Mtumishi wa Mungu alikuwa akifanya huduma hii kwa njia ya maandishi, akiwaombea watu wanapona, akaifanya kwa njia ya kupiga simu, anaombea watu wanapona, lakini pia na kuonana na mtu macho kwa macho, kuwekea mtu mkono anapona. Lakini kama tunavyojua teknolojia sasa hivi imekuwa ni kubwa na watu wako sehemu tofauti tofauti. Sio wote wanaweza kupata nauli la kumfikia mahali alipo, lakini pia sio wote wanakuwa wana uwezo wa kuwa online muda wote. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba baada ya kukusanya hivi vifaa, kuna mapungufu ambayo yapo bado yanahitajika. Mtu mmoja hawezi akashinda, lakini kwenye nguvu ya wengi, kwenye nguvu ya umma ndipo kuna ushindi, maana umoja ni ushindi. Ndivyo hivyo basi, tunakushirikisha baraka hizi, tunaomba uungane nasi ili kuitegemeza kazi hii, tuweze kuwafikia watu wengi ulimwenguni kote pasipo kufungwa na mipaka. Kwa maana tukiweka maombi haya kwenye YouTube, ukiweka maombi haya kwenye Facebook, ukikaribisha watu, ukiwaombea watu mahali na mahali walipo, wanaweza kupata uponyaji. Hivyo tunakushirikisha, karibu shiriki baraka hii, maana neno linasema watahubirije pasipo kupelekwa na wataendaje pasipo kupelekwa? Hivyo ili aweze kuwafikia watu wengi ni lazima awe ana vyombo, na tumepata teknolojia hii, na ndio maana tunang'ang'ania hii teknolojia kwamba itatufikisha mahali na watu wengi wataweza kuokolewa. Haijalishi yuko sehemu gani, haijalishi amefanya nini, haijalishi yuko mahali gani, haijalishi yuko kwenye wakati gani, baraka za Mungu zitamfikia, neema ya wokovu itamfikia na uponyaji utamfikia. Hivyo basi, mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, tunahitaji habari njema. Neno linasema yafaa kama nini miguu ipelekayo habari njema. Utakaponyosha mkono wako kwa ajili ya kuitegemeza kazi hii, utakuwa umepeleka habari njema. Na Mungu ni Mungu wa haki, Mungu ni Mungu aliye mwaminifu, anatupenda. Habari njema itakufuata. Habari njema itakufuata kwenye uzao wako, habari njema itakufuata kwenye kazi yako, habari njema itakufuata kwenye vyanzo vyako vya mapato, habari njema itakufuata kwenye mahusiano yako na ndoa yako, habari njema itakufuata kwa jamii inayokuzunguka, kwa maana umepanda mbegu njema kwa ajili ya ufalme wa Mungu, naye Mungu hatakuacha wala hatakupungukia, kwa maana ni ahadi yake. Amesema kwamba Atakaye nitumikia nitamheshimu. Nawe ukimtumikia kwa mali zako, naye atakuheshimu katika maisha yako yote. Karibu shiriki baraka za Bwana, karibu shiriki matoleo haya, karibu shiriki katika ununuzi wa vifaa hivi, ili tuweze kupeleka gurudumu la kazi ya Mungu na kazi ya Mungu ipate kusonga mbele. Mungu akubariki sana.